Boni.
Wewe. Asa ndo nini?
Kwani vipi?
Kuna nini na maana wewe uone jinsi ulivyovaa? Eh? Sasa majirani wakituona hapa watanichukuliaje mimi?
Boni bwana. Kwa hiyo naishi kwa kuogopa watu. Ukiogopa watu utakosa vitu vizuri.
Wewe nishakuona wewe. Wewe kuna kitu unanitafutia mimi. Sikia, sema shida yako.
Nimekuja kula chakula nilichokuagiza. Kisha niliwe.
Hebu subiri kwanza. Sawa. Wewe nenda, mimi nakuletea huko ndani kwako chakula.
Kweli bwana unaniletea?
Ndio bwana, nenda. Ndio matatizo tu.
Wewe kama huna la kuniambia niambie niondoke zangu.
Side. Hivi unajua ni mkubwa sasa hivi?
Kwa hiyo kama ni mkubwa,
Unatakiwa uwe na maamuzi yako. Achana na akili za kushikiwa.
Vumi, naomba niheshimu, sawa? Nishakuelekeza kila kitu, hakuna usichokijua.
Nakuheshimu sana tu, ila nikikuchekea nitakupoteza.
Niko radhi hilo litokee, ila sipo tayari kumkwaza mamangu kisa mapenzi.
Utajijua mwenyewe bwana, ila mimi na wewe siuoni hata mwisho wake.
Mimi sioni la maana zaidi ya kunikutanisha na mjomba wako asiyokuwa na akili hata kidogo.
Wewe nenda tu, ila kaa ukijua baadaye mimi mgeni wako.
We Mjuba. Mjuba. Bwana hebu amka bwana, mimi njaa inaniuma mzio. Yaani mtu unalala na una uhakika kula. Mimi njaa inaniuma bwana, usiku muda umeenda.
Mimi mwenzako hapa hata sielewi.
Unasemaje wewe?
Tungevumilia tu mpaka kesho.
Yaani saa 3 nimeshindwa kuvumilia. Haya, huo usiku mzima nitaweza? Mwenzako mimi tumbo langu lina minyoo. Siwezi kabisa kuvumilia njaa. Yaani tena kitu kinachoitwa njaa mimi sikiwezi. Wewe mwenzangu kama unaweza kuvumilia, wewe endelea kuvumilia tu.
Tungevumilia tu. Kesho kuna sehemu niende, kuna mchongo nikausikilizia.
Eti kuna mchongo na usikilizia. Sasa wewe endelea kuvumilia huo mchongo, mimi siwezi kuusubiria. Yaani mimi unazinjaa mpaka kesho. Kwa kuwa wewe mwenzangu una minyoo tumboni.
Unaniangalia nini sasa? Mpishe niingie ndani.
Ujue hizo pigo zako mimi sizipendi Vumi.
Ndio nini? Unataka kusema huna taarifa na ujio wangu?
Wewe mara ngapi nimekuambia usije hapa nyumbani?
Unajua kwa kulalamika kwako, mamako anaweza akatoka hapa akaanza kelele. Alafu mimi siwezi kurudi nyumbani saa hizi usiku.
Vumi utakuja kuniletea matatizo.
Wewe unajichetua tu hapo. Unataka afu unajifanya hutaki. Hebu twende ukaichape alafu niambie.
Wewe Priska, Priska. Vipi? Nenda wapi?
Ndio kama hivi njiani hivi.
Unaenda wapi?
Si kwa mpenzi wangu.
Wewe ni mke wa mtu, tushamalizana. Pilika pilika za nini?
Bwana mke wa mtu bongo.
Koma. Afu chunga mipaka.
Sawa. Mimi nina njaa bwana. Ukifanya masiala panakucha sijatia chochote tumboni.
Sasa umwambie mmeo.
Mume jina tu yule, ajishughulishi kwa lolote.
Zuie.
Asante.
Na.
Ila nimekumisi.
Sawa sawa sawa, tuongea na wewe, nenda nyumbani kwanza.
Hivi uchafu wako bado hujaacha tu? Unaweza ukaniambia ulikuwa unaongea na nani huko?
Ningekuwa bado na mambo yangu nisingekuita.
Hivi unaniona mimi kama zwazwa eh? Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea huko nje. Alafu unaniambia eti ningekuwa na mambo yangu nisinge. Unanichukuliaje? Hivi utaacha lini yani? Mbona ubadiliki?
Sikia. Mpenzi wako niko hapa na wewe. Wasiwasi ya nini?
Wewe usinichukulie mimi kama mtoto unanidanganya danganya. Kama ulikuwa unajua bado una mambo yako, ungeniacha nikakaa nyumbani, ukimaliza uchafu wako utaniambia nirudi. Yaani ndio kwanza nimerudi, tayari tushaanza kugongewa milango.
Ndivyo unajua upendezee kukasirika kabisa na kununa ni. Unaongea kwa sauti. Si tabia wanawake warembo hiyo bwana. Sawa. Jiamini wewe ni mwanamke afu mrembo mzuri. Kwa nini hujiamini yani? Unaongea kwa sauti kama unabwata yani unalima sijui ulimi. Acha ushamba bwana. Sawa.
Usirudie, sijapenda kabisa.
Na usirudie tena kugombana gombana ovyo hivyo. Sawa? Cheka basi. Eh? Utaki kucheka?
Nimecheka.
Nikubebe?
Sitaki bana.
Utaki nini? Niambie ambacho utaki. Utaki nini?
Sitaki kubebwa.
Unataka nini?
Kulala.
Ah, unataka kulala. Nishajua ujinga wako.
Mwanaume bure huyo. We mjuba. We mjuba. Hey. Wewe jifanye kama unisikii. Sauti yangu sawa uisikii. Hata harufu za chips. Hebu amka bwana, usije ukanifia mimi hapa. Ukanipa shida kusafirisha. Dando hii, usipofanya kazi lazima ulishwe. Unavyojua kujisogeza haraka haraka kwenye utafutaji, basi mume wangu upo mbele mbele. Mwenyezi Mungu akitujalia. Hata hiyo mifungo ya riziki. Ah, la haula. Hata kunawa. Kwa mwenzangu naona minyoo eh. Ukajifanya wote ulale mpaka kesho asubuhi. Ndio kwanza sasa hivi saa 4 utumbo unakucheza. Famasi na njaa nini? Njaa haitaki mazoea. Usinitolee macho wewe kula hapo.
Sasa ndo nisimange.
Ha? Sasa kama hutaki kusimanga si ndio pa kunyanyuka kwenda kutafuta mtoto wa kike nije kula. Lakini wewe umejilaza tu hapo kama kilema. Na hapo umshukuru Mwenyezi Mungu akupa kila viungo. Hapo sasa ndio ujishangae. Hiyo ndio faida ya kuwa na mwanamke mchakarikaji. Ona mwenzako, nimetoka hata nusu saa haijachukua. Nisharudi na kipaseli. Haya, ngoja tusubiri chongo yako isio na mwisho. Anatolea macho kama umpoteza funguo. Kula hapo. Na kesho unapoenda huko kwenye mihangaiko yako, uje uniletee langu ya kipaseli. Sijagaramika bure hapa. Nadhani umenielewa. Wewe endelea kujitanua hivyo hivyo kapweza. Ila wewe mzalamu jamani, ana pepo yake mbinguni. Sio kwa ukasha juu. Ehe, bwana Mjuba. Uko unaniuliza kila siku kwa nini nakuchiti? Nakuchiti kwa sababu siwezi kuvumilia njaa. Yaani tumbo langu kama vile la mtoto mchanga.
Mimi na njaa ni vitu viwili tofauti. Sijui umenielewa? Kama mkorogo na ngozi. Njaa haina mazoea ndugu yangu. Kulaga taratibu. Unakula kama unafukuzwa na mtu. Afu vipi ndugu yangu? Unajua labda tunataka kishushio. Na chips zinakaba? Nakutania. Najua hali yako. Wewe kula tu hapo ulale basi. Usitaki kusema chako chakula.
Nyo.
Mke wangu. Baby. Kumekucha.
Kwa hiyo
Amka basi uniandae niende kazini. Nimechelewa sana unajua.
mume wangu, siku hizi wewe miguu huna, mikono huna, hapo ulipo umevunjika mwili, si ndio? Umeshindwa kuinuka ukaenda ukajiandaa mwenyewe mpaka unisubiri mimi au niharibie usingizi nikakuandae? Alafu jambo lingine, mimi sio mfanyakazi humu ndani. Nimeolewa na wewe ili mradi nikusaidie wewe kama wewe. Na kingine wanasema mtoto kwa mama akui. Mama yako yuko huko, mfuate, mwambie akuandae kila kitu. Na unatakiwa uchague jambo moja. Aidha mimi nikuandae wewe, mama yako ajiandae mwenyewe. Au nikuache wewe ukajiandae, mama yako nimwandae.
Lakini mke wangu,
Sikiza nikwambie. Ni ukweli usiofichika. Siwezi kuishi nyumba moja na mama yako. Mimi mwenyewe nina ndugu lakini sijawahi kuwaleta hapa. Na kipindi unakuja kunioa, ukukuta nyani, ulikuta binadamu. Mbona sijawahi kuwaleta hapa?
Sikiliza basi. Taratibu. Hivi hujui kama hiko unachokizungumza mama anaweza kawa anakusikia hapo?
Na ndio vizuri asikie.
Halafu ile swala mke wangu tumeshalizungumza, nikakwambia nitalifanyia kazi. Haiwezi kuwa haraka hivyo.
Hivi wewe unajitoa akili? Hukumsikia daktari alichokisema? Au umejisaulisha? Tafuta pa kumpeleka mama yako. Na uzuri nakwambia ukweli kabisa. Yaani ni bora umepata mke ambaye ni mwema, katoka kwa Bwana. Anakwambia ukweli, hajifichi na wala havungi. Kamchukue mamako, mtafutie pa kwenda. Kama utamrudisha kijijini, kama utamrudisha wapi, kama utampangia hoteli, kama utamchukulia hosteli sijui akasome, atajua yeye. Tena usiniharibie usingizi wangu. Nalala, usiniamshe.
Yaani sijui kwa nini unakuwa sio muelewa kwenye hili. Jaribu basi kunielewa hata kidogo. Mambo ya chumbani huwa yanaishia chumbani, sio kutoka mpaka nje. Lakini hayo unayozungumza, kwa mfano mama yupo sebuleni anasikiliza, inakuwaje? Ajue kama ndani tunakaa tunamsema. Tumia busara hata kidogo basi mke wangu. Hili jambo tumeshalizungumza na nimeshakwambia nitalifanyia kazi, sio haraka kiasi hiko. Yule ni mama yangu mzazi mimi, siwezi kumfukuza kama mbwa hapa. Nitatengeneza mazingira mazuri, nitampeleka nyumbani. Lakini wewe unakuwa unapayuka payuka kila kitu unaongeongea tu. Kwa nini sasa? Vitu vingine haviendi haraka hivyo mke wangu. Sio kwamba kila kitu mpaka uongee upayuke bwana. Aha.
Uzuri unatambua kwamba yule ni mama yako na sio mama yangu. Yaani umeongea kauli nzuri kabisa.
Wewe nani?
Mhudumu.
Sasa mhudumu ndio tunagongana gongo gongo.
Muda umeisha, nataka kufanya usafi.
Hata kama sio tukurupusha kama hivi bwana.
Umejisahau sana mzee, hapa sio nyumbani.
Au sio? Sawa sawa. Saa 3:30.
Saa 3:30?
Eh. Vipi?
Jamani.
Ah, vipi?
Hapo kalikuwa kiuchi.
Ah, niongeze.
Unajiongeza si ndo navaa.
Unamaanisha hivyo?
Hebu nipishe. Pisha.
Sasa mimi upisha vipi? Kama wewe leo.
Chogo. We Chogo.
Naam.
Kulikoni? Mbona uko hivyo? Mbona uko hivyo? Changamoto ni nini?
Wewe niache tu mke wangu.
Hebu niambie. Yaani nakuona kabisa uko kwenye dimbwi la mawazo. Sijui tatizo ni nini.
Unajua natimiza miaka 32 sasa.
Najua.
Naumia kuona kila mimba unayobeba inaharibika. Unajua sina kikubwa ila ninamudu kuhudumia familia. Natamani kuwa na mtoto.
Sikutegemea kama ungeyazungumzia haya.
Na ndio maana nilikwambia uniache.
Sina shida shikamo yako. Ona dini sana. Ulikuwa wapi?
Nilienda sokoni.
Sokoni. Sokoni eh? Kitamu unanidanganya. Yaani sokoni unashinda hata kuja na kitunguu au binzari.
Sasa mimi nikuongope nini mjomba?
Mimi sio mtoto mdogo. Sawa? Mimi najitambua sana. Labda tu nikwambie kitu kimoja mjomba. Nisikize kwa umakini sana. Siku zote mchuma janga ula na wakwao. Sasa usione kama nakufuatafuata sana. Sitaki shida.
Lakini mjomba unanifikiria tu vibaya.
Na kufikiria vibaya. Nisikilize. Kinywa cha mtu mzima siku zote kinanuka, ila maneno yake hayanuki. Fokoyo alikuja hapa?
Alikuja. Aliulizia kitanda chake. Sasa kama mjomba umemaliza, usimkabidhi tu mwenyewe kitanda chake.
Hebu achana hayo mambo. Unachopaswa kunijibu tu, alikuja au hajaja. Full stop. Unaongea ongea tu. No, nasikia harufu ya janaba za kijinga jinga tu. Endelea hivyo hivyo na janaba zako hizo. Kaoge, pumbavu wewe.
We mzee. Ah, ndio nini kule?
Una matatizo gani? Kama kuna matatizo yote basi niambie, una changamoto gani? Ni ukosefu wa akili jamani? Eh? Sasa ndio nini vile chooni ulivyoacha? Yaani nimeona mpaka nimesisimka, mwili yote vinyoleo vimesimama. Hivi mbona hujiheshimu wewe? Niongee nionekane mimi sina adabu, niongee nionekane mimi mkorofi. Nimetoka kwenye nyumba yetu ile nyingine, nimekuja huku unaanza kunisumbua tena. Oh, nikulee, nikulee, nikulee mpaka lini? Nikulee kitu gani? Humu ndani sina mtoto, sina sijui kichezo hata cha kusema nasikia kichefuchefu nitapike nije kuyaona yale madude. Nakuja kuyaona tena madude ya mtu mzima. Hivi unajua mimi najisikiaje hapa nilipo?
Sasa mie kule kwetu kijijini hakuna mambo, si kuflash si nini, mnaona tu ukijisaidia tu naondoka. Sasa mimi nashangaa mambo ya kuflash sielewi, kwetu hamna.
Oh,
Mimi huko sijazoea kuflash, sio kimeenda kimerudi. Sasa kama hujazoea mama yangu, ni jambo tu la kuelewana. Kwa nini wewe usiondoke? Nenda kwako, nenda kule kijijini ulipozoea wewe kujisaidia huku unaruka, unacheza kama hivi. Kwa nini unakuja huku kunisumbua lakini si uniache na maisha yangu? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini usibaki huko kwako? Maisha mazuri kama haya wewe huyawezi. Ah, kilichokufanyia wewe uje huku nini? Mwambie tu mwanao bwana, mimi huku siyawezi, ninachokitaka nirudishe kule nyumbani. Kuna vitu vingi huviwezi, kuna vitu vingi unaniharibia humu ndani, unaniharibia nyumba yangu. Nyumba ya kule umeiharibu basi mpaka naichukia. Na yeye unataka uiharibu. Una shida gani lakini? Sasa basi, naomba tusikilizane. Tena naomba usikize kwa makini kabisa. Naondoka. Naenda huko nitakapoenda. Nikirudi nisikute huo uchafu wako. Kama utauchukua ule mzigo uweke kwenye ile koba lako ulokuja nao la kichawi, kama utaupeleka chumbani kwako ni wewe. Sitaki kuona uchafu. Jifundishe, nenda kama kagugo, kafanyeje? Jifundishe namna ya kuflash. Siwezi kukufundisha mtu mzima kama wewe eti kuflash. Mimi nikae chini na kufundisha wewe kuflash. Kama utaenda kuwauliza majirani ni wewe. Utajua popote unapoenda kutafuta, ili mradi ujue kile kidude unakitoaje, yani kile kizigo unakitoaje. Mbona nikosesha amani mimi? Hivi leo mimi ningekuwa nimepata mgeni, si aibu hii? Eh? Labda wafanyakazi wenzangu wanakuja huko wanaangalia, au mfanyakazi wa mume wangu anakuja anakuta vitu kama vile, inakuwaje? Naenda nisije nikakuta ule uchafu. Ala ala, chonde chonde, inua tu miguu twako ado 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 mpaka kule chooni, naomba ukapasafishe. Nonsense.
Udugu wangu umetisha. Umejua kubaruza mwali wangu.
Mie tena.
Jamani,
Chuma hizo. Inapo bado kuna hichi.
Mwali wangu uzi pambe.
Ha?
Uzi hujapoa.
Na hapo bado nikasemaje? Shoga yangu asiwe wa mwisho. Bora nimpekee wa kwanza wa kwanza kuchagua vijora. Maana nikienda kuvitembeza huko watu watavishika shika we. Watachagua vizuri vizuri, watakuachia vibaya shoga yangu. Kama yeye uuzi nimtangulize shoga yangu awe first.
Udugu wangu umejua kunifurahisha. Yaani uzi umenyoka kama jinsi ulivyo.
Wewe tena. Kwanza tusiende mbali shoga yangu. Vipi niambie? Shemeji yupo?
Hayupo bwana. Vipi unamuogopa?
Nimuogope wapi bwana? Nitaka tu nijue yupo au hayupo.
Hayupo, ameenda huko kuzula zula kaa jogoo mgeni. Vipi kwanza uuze bei gani?
Hatuna hata bei shoga yangu. Hivyo vijola vyote 50,000 tu.
Ovyo. Yaani umejinadi hapo, umejiachia mtoto wa kike. Eti hata sio bei 50,000 tu. Kwa hiyo 50,000 unaiona ndogo. Si hela kodi hiyo. Mbona unaita masiara na hela wewe?
Shoga yangu, yani wewe sio kushinda 50,000 hata siku moja. Nisikize nikwambie, wewe mwenyewe shughuli zetu unazijuaga, tukianzisha shughuli shughuli kweli. Ha, sasa 50,000 hivyo ushinda kupambana 50,000 ukapata wewe tukajirusha wenyewe. Wewe 50,000 tu wewe yani ya kazi gani?
Hata kama bwana wewe ndio unajiachia kama hivyo, lakini sio shida zangu. Kijora tunacho, shughuli tunatamba nayo.
Vipi kwani ameongei?
Achana naye kitufe yule.
Mbona kitufe?
Ndugu yangu, nisikudanganye bwana. Tangu niachishwe kazi pale ofisini, mambo yangu yamekuwa magumu kwa kiasi kikubwa. Yaani kila ninachokifanya kwangu kimekuwa changamoto. Najaribu kutafuta vibarua vidogo vidogo, nayo imekuwa ni ngumu kweli kweli. Kuna wakati nakaa nawaza mpaka kichwa kinataka kubasti.
Ndugu yangu Mjuba, mimi kwanza nikupe pole kwa sababu kuishi bila kazi hapa mjini ni kazi moja ngumu sana ambayo haina mfano wala haielezeki. Hasa kwa mtu kama wewe ambaye unaishi na mtu kwenye nyumbani kwako. Ni heri hata ungekuwa peke yako. Lakini Mjuba, kila siku nakwambia, hebu acha kwa focus na kazi ya gereji kwanza. Hapa mjini kuna kazi kibao ambazo ukifanya unapata shilingi 100, shilingi 200 ambayo itaendesha maisha yako. Lakini wewe kila siku unang'ania gereji, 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 gereji. Hii ilishashindikana na gereji, fanya mpango mwingine kaka.
Umesema kitu kikubwa sana. Hapo naona kabisa kuna namna natakiwa nifanye ili kuweka kila kitu sawa. Nashukuru kwa ushauri wako ndugu yangu.
Ni jambo zuri kama umenielewa kisha ukafuatilia ushauri wangu kwa masuala mazima kutafuta kazi ili maisha yako yawe mazuri. Hii saa 8 sasa ndugu yangu, mpaka tuvokaa hapa tumeongea mengi sana. Nadhani anatosha. Hebu tufanye mpango kwanza hata tukapate msosi kwanza ndugu yangu.
Sasa hapo ndugu yangu ungefanya kitu kimoja. Hiyo pesa unataka kwenda kununulia mimi chakula, ungenipatia ili mimi nikale na mwenzangu, maana sijamwachia kitu chochote tangu asubuhi.
Ah, mjuba. Sio wanaume hatuishi hivyo bwana. Wewe kama una unasema bwana mimi sina. Ila cha huku kijiweni cha kijiweni na cha nyumbani pia cha nyumbani. Hebu shika hii. Ila hebu ongeza na hii. Sasa hiyo kampe shemeji nyumbani. Alafu hii 5,000 wewe, 5,000 mimi. Mimi nakujua hali yako ndugu yangu, siwezi kutelekeza mazima kama.
Boni, mbona hivyo? Au bado una makasiriko?
Hapana, kuna vitu tu haviko sawa. Na ndio maana nimeamua kurudi nyumbani mapema.
Mimi nilikuwa na shida. Chumbani kwangu kuna shoti. Nikiwasha kitu chochote kile, nyumba nzima inazima. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwenda kuangalia kuna nini. Twende basi ukanisaidie.
Habari yako?
Salama, kwema.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, mama mkali. Nimeenjoy sana kukuona.
Mimi nishindi mimi.
Wewe.
Yaani nimefurahi kweli kweli.
Taratibu, si unajua watu. Haya kipenzi changu mama mkali, mbona vu ghafla benivu kuliko?
Ni kweli. Unajua lengo kabisa la kuja hapa ni tuongelee lile jambo
Ndio. Jambo. Tunaongea mengi sana. Hebu jaribu kunikumbusha, si unajua mimi nina mambo mengi. Jambo gani?
kuhusiana na mpwa wako na kijana wangu.
Umekumbusha kitu cha muhimu sana. Lakini hapa sio sehemu salama. Sio rafiki kabisa hapa. Ni vyema tungepanga sehemu ambayo naamini tulivu, tukazungumza haya. Yaani umenikumbusha kitu ambacho
Sasa tutaongelea wapi? Umeona? Na muda unaenda na tunavyoenda tunavyoelekea hivyo tutakuja kudhalilika.
sio jamii itatuchukuaje, itatupokea vipi, ili tunusuru kabisa. Ili kwanza litakiwi kulala, tuangalie namna ya kukutana.
Sijajua ni kwako au
Mimi nafikiri pasiku zote hata kwako panatosha kule kule, ila usisahau mchuzi wa pweza.
wewe tena umeanza mambo yako
Unajua napenda udamu udamu,
kwa kupenda vitu vya uchachu uchachu udambu udambu tena.
ndio asili yetu hiyo. Usijisahau, ushajisahau eh?
Baba.
Wewe jikanyage tu ya mambo ya sabaya.
Mbona hamna shoti hapa na umeme upo? Taa sio hapo inawaka.
Boni bwana, mimi mwenzako nilikuwa nawasha hapa tangu asubuhi, imekataa kuwaka. Sijui kwa nini umewasha wewe imewaka.
Hebu wewe, hebu ngoja kwanza.
Mheshimu mumeo basi. We vipi?
Yeye ndo anayenivunjia heshima. Alafu hayo mambo ya mume wangu hapa yamefuata nini?
Sikia nikwambie. Hichi ninachotaka kunifanyia, kama mume wako akija kujua, mimi ndo nitaonekana jau, sio wewe. Sawa?
Boni bwana na wewe, mambo acha utoto.
Wewe. Wewe vipi wewe?
Jamaa mwingine sijui kama mizamwamwa yani. Hii unaliita mpaka ndani afu nakuja naondoka hivi hivi. Karibu. Karibu, ingia ndani.
Hongera shoga yangu, maana umejua kujizatiti.
Napambana maana kutegemea mabwana zilipendwa.
Hata mimi naona vitu from Dubai kabisa. Kutoka Dubai.
Na hapa natafuta connection kutoka Uturuki ya viatu.
We.
Ehe, tuachane na shoga yangu. Ah, yule mama yako mkwe pale kafika lini?
Yaani wewe acha, nachoka kipenzi.
Una haki uchoke, lakini inabidi tu kubaliane nayo, maana yule pale mama yako mkwe.
Na wewe usitaki kunichanganya. Nimetoka kwa nyumbani, nishatibuliwa. Sasa usitaki kunitapikisha hapa. Yaani usinichafue kabisa. Nimekuja imradi tukae tupige story, tu enjoy.
Basi yaishe.
Asa wewe nengeneka, nitakuacha na duka lako. Sasa hivi ulikuwa umebaki mpweke hapa.
Akati naingia nimekutana na kijana hapo nje na vinywele hivi.
Kijana gani tena?
Asije kakatoka humu.
Amna shoga yangu. Kutoka humu ni uongo. Huenda itakuwa katoka chumba cha jirani hapo.
Wewe jichekeshe tu, usije ukajisahaulisha kama wewe ni mke wa mtu.
Shoga yangu, mke wa mtu bongo. Naona leo ndio mmoja unitembelee.
Yaani mtu wenyewe na mumeo mmepanga chumba kimoja tu. Alafu unataka kila siku tuje kukusalimia kweli?
Ulivyoshupalia. Mme. Vipi kwani shoga yangu?
Haya, ndo kama hivi tumekuja ambapo mume wako akisafiri tutakuwa tunakuja kutembea.
Haya.
Aha, mzee. Shikamoo.
Shikamoo makelele, heshima pesa. Na sijafata hiyo. Ningetaka hizo shikamoo ningezunguka milango yote huko. Lakini nimekuja hapa kwa ajili ya pesa yangu. We unajua kabisa mkataba wako umeisha. Nimekaa nasubiri pesa uleti. Nimekuja mwenyewe nataka pesa yangu.
Naomba univutie subira kidogo, kwa sababu mambo yangu yameenda kombo safari hii. Nipe angalau wiki mbili tatu hivi nitakuletea pesa yako.
Hey. Subira ni mtoto wa jirani, ukitaka nikakuitie. Na sijamfuata yeye. Kilichonileta ni pesa yangu. Kwa nini uniambie mambo hayo? We unajua wazi kabisa mkataba wako umeisha. Unanisumbua kwa sababu gani? Kijana, maisha yako siku zote tafuta pesa. We unahangaikia penzi lako tu la kipumbavu.
Kwa nini? Hii dunia ingine. Changamka kutafuta pesa. Mimi unaniona hapa mwenzio nimeonga mpaka magari, lakini nilibalance maisha yangu nikajenga vibanda vyangu. Kwa hiyo ninachokitaka mimi ni pesa yangu. Kutokana na hayo uliyozungumza, nakupa siku 7 tu nipate pesa yangu. Wewe endelea kukumbatia penzi lako la kipumbavu hilo. Unaniangalia? Macho kaa nduza. Ulete pesa yangu.
Unajua katika vitu ambavyo mimi sipendi hii ni michelewesho.
Si ni mchelewesho gani zaidi?
Sasa ndio nini kusimamishana hapa barabarani kila mtu anayepita na tutazama sisi?
Hivi wewe utaendelea kuwa hivyo mpaka lini Saidi? Hao watu wewe unaogopa watakufanya nini sasa?
Ya mimi michongo mimi sipendi. Na nishakwambia kama nataka tuendelee na mahusiano, haya mambo yasiwe hivi.
Ah, sawa, nipe nichukue.
Hivi kijana, una mapenzi ya dhati na mjomba wangu au unataka kumlagai chovya chovya tu? Nisikize nikwambie, mimi nimesoma elimu ya viumbe. Kimuonekano wako una mapenzi ya dhati na mjomba wangu, isipokuwa tu ameadaika na hiyo rangi. Yaani nikiwa namaanisha kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, sihitaji ukaribu wa aina yoyote na mjomba wangu. Yaani kuanzia, yani hivi ninavyozungumza, kama bila shaka utakuwa na namba zake. Futa. Unajua futa? Futa. Mzee WhatsApp, FB nini kote paruza, sihitaji chochote na mahusiano. Hivi naanza na wewe. Alafu namalizia kwake. Potea. Wewe unaendaje huko? Wewe usinigirini kiakili wewe. Vipi unatuchapo? Mjomba amenichukuliaje?
Hey, warete pole yangu mie ninayempikia mume wangu akirudi anakuta chakula cha moto tena originali bibi we bipaseli.
Nimekuelewa Mpola. Fanya ujue serikali za mitaa. Maana naona kuna kitu unakitafuta.
Haya, nimekutaja jina. Nimetaja jina lako hapa.
Mimi mtu mzima naelewa. Nengeneka.
Mtu asiongee. Nikiongea tu naongea na wewe. Nimekutaja bibi wewe. Samahani, uje taratibu. Kama yeye mwanamke kweli, toka umo ndani, njoo hapa nje tuonyeshane show. Unafikiri mimi nakuogopa? Sikuogopi. Toka umo ndani. Mbona umejifungia ndani? Wewe ndio umenikimbia. Umejifungia ndani. Toka nikuonyeshe.
Asa mbona unakimbia? Kumbe nyama tu hizo eh. Mdomo utakuponza. Toka nje sasa nikuonyeshe shuruba zangu. Yaani na hizi hasira nilizotoka nazo huko zote ningekumalizia wewe. Kuda dadeki kuba babako.
We mama, unafanya nini hapa? Eh? Ina maana wewe umekuja kuniwangia, si ndio? Na ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuishi pamoja na wewe kwa sababu wewe ni mchawi.
Unafanya vitu vya kijinga hivyo?
Yaani huwezi amini, siku hadi siku unazidi kuwa mzuri. Kifupi wala umeishia.
Asante.
Marhaba.
Lakini hebu tuzungumzie kuhusu watoto na Totola.
Ndio. Ni kweli unachokisema kuhusu watoto, lakini huwezi amini, mpaka sasa hivi ninavyozungumza, hawa watoto tayari mahusiano yao yashakuwa makubwa dhahiri shari, yaani kila mtu anajua. Mimi nilikuwa na wazo, Nuru, ni bora wao tuyaache waendelee na mahusiano yao, alafu sisi ibakia kuwa siri. Kwa sababu gani? Wao sisi tunajua wameanza mahusiano kwa sababu ni watoto wadogo, wameshindwa kujificha, lakini sisi ni watu wazima. Wao hawatujui kama sisi tuna mahusiano, kwa hiyo tuna uwezo kujivinjari tu kila kitu ikawa sawa.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani mimi nilikuona mtu mzima, kumbe ovyo kabisa.
Nuru, unanitukana eh? Tambua wazi mimi nakuingilia bwana. Mimi hapana. Usinitukane bwana.
Pua amepata mimba, haya. Huyo mjukuu anayezaliwa sisi anatuita nani? Eh?
Unajua kinachonumiza kichwa ni kweli unachokisema, lakini washakuwa wapenzi, alafu jinsi ya kuwatoa kirahisi rahisi sidhani kama watakubali. Kwa kuwa sisi ni watu wazima tunajicontrol tu.
Nisikilize nikwambie. Mimi naona tusitishe ili penzi.
Kwa nini sasa Nuru? Wewe ushanichanganya Nuru na wewe. Ah, nisikize sasa. Sasa tunajenga tunabomoa.
Sikiliza. Siwezi kuvaa hiki kiatu cha aibu. Umenielewa? Wewe mwanaume, mimi mwanamke. Fedha nitakuwa nayo mimi. Wewe utakuwa unadunda tu mtaani, mimi ndo nitakuwa naonyeshwa vidole. Sasa tusitishe ili penzi. Mwafaka sina na wewe.
Nuru. Sasa malengo sio hayo. Sasa yaani huyu mjomba ananitoa kwenye njia kabisa yani. Mimi sijai kuona mtu anachika kiukubwani ukubwani bwana. Ah! Hapa dawa kwenda kudili na mjomba tu. Siwezi nikaliacha penzi lipotee kiasi hichi.
Na ukisema sasa hivi nikusubirie uje unifulie nitatembea mchafu. Yeah. Sasa hivi ni mwendo wa kujifulia mwenyewe, kujianikia, kujikunjia na mwisho wa siku ndo kama hivi zinakushinda kuweka hata kwenye msumari.
Bana wewe mpunguza ngenga mtoto wa kiume. Unataka kuwapa watu faida au? Unaongea. Kwani hapo ulivyofua katika nini kiungo gani kimemonyoka? Mbona gubu wewe? Zesheni nyingi mtoto wa kiume.
Basi.
Basi uda. Makelele tu kila kukicha. Mume wangu, umeona uzi huo? Hey, yani hapo ndo nitafutie shilingi ngapi? 50,000 tu ili madi mkeo nikatambe shughulini, nikaonekane.
Kwa hiyo mwanamke kipengele rafiki yangu.
Kwa nini sasa? Kwa kuomba hiyo hela asali au na mengine?
Yaani wewe uone mambo yote yanayotukabili hapa nyumbani. Tunadaiwa kodi, kula yetu tu yenyewe hapa kula changamoto. Na wewe tena unaniletea sare uje unilipishe 50,000. Uko sawa kweli wewe?
Sasa ndio maana nimekuambia mapema madi upambane. Au? Afu wewe unapenda kuendekeza ziki wewe. Shughuli yenyewe sio leo wala kesho. Na ndio maana nimekuambia mapema ili madi ukapambane, mkeo niweze kutamba. Sasa mbona kupo mzembe mzembe hivyo wewe?
Wewe endekeza shughuli ili tufe maskini sio.
Kisa 50,000. Ungeambiwa laki, si ungejinyonga wewe kabla ya kufa.
Mimi sasa hivi nishakuzoea.
Bwana wewe, sare ndio hii 50,000 inahitajika. Mimi ndio nishaipenda hii.
Ikipatikana utapewa.
Utajua mwenyewe. Patikane sipatikane. Kidogo hiko naona kinavung'aa eh.
Haya.
We binti. We binti. Unanitafuta nini mimi we binti jamani? Eh? Hivi niongeeje mimi jamani we binti? Kwamba sikutaki. Sitaki hayo mahusiano yenu na kijana wangu. Hivi kwa nini unielewi? Wewe nadhani unielewi. We binti wewe. Wewe unielewi. Sijui wewe unataka niongee lugha ya kwenu. Kwa sababu kitu kimoja, hayo mahusiano yenu hayo yananinukia vibaya sana mimi. Sijui niongeeje, sijui niongeeje we binti ili unielewe. Wewe. Siku nitakuja nikumwagie maji ya huko, subiri nikuletee maji.
Ah, mama.
Na wewe mama nini kelele? Nini?
Lakini mama, mimi nimeshakuwa mtu mzima au shida ni nini yani?
Wewe. We Saidi wewe. Hivi kwa utu uzima gani uliokuwa nao wewe? Eh? Ninakuuliza kwa utu uzima gani uliokuwa nao wewe nikikuangalia juu mpaka chini? Uo ubwabwa wa shingo hapa kwenye koo bado hujakutoka. Una utu uzima gani? Eh? Pumbavu mmoja wewe wa kiume. Wewe. Haya.
Mama.
We hebu kele. Kwenu.
Sasa mama
Nakwambia nenda, hebu toka. Tena nisikuone ukikanyaga katika hii nyumba. Mwehu mkubwa wewe. Ujaona wanaume mpaka uje umdangie mwanangu. Na we nyoko nini? Nyoko nyoko nini? Mama nini? Saidi wewe, hivi wewe mwanangu una shida gani? Eh? Kwa nini hutaki kunisikiliza mimi mama yako, eh? Nimeshakwambia achana na yule binti. Una matatizo gani wewe Saidi? Yaani mimi wazazi wangu waliniambia majina ya Saidi yana shida. Yaani unisumbue tumboni, nimekuleta duniani tena unisumbue. Eh? Andani. Shenzi wewe. Ndio unataka kujua sababu sijui nini na nini. Wewe unataka kujua sababu. Sasa nakwambiaje, yule mwanamke sitaki kumuona hapa. Mwehu we. Eti nataka nijue sababu. Alafu kisha jua sababu mbwa wewe. Ukishajua sababu, si utazimia?
Mwanangu, usiku wote huu badala ya kulala ndani upo hapa. Eh? Kulikoni? Unawaza nini mwanangu?
Hamna mama, niache. Na mambo yangu tu ya kazini yananisumbua.
Wewe sio mambo ya kazini. Wewe mke wako ndio anayekuchanganya.
Mama, ndio maana nilikwambia niache mamangu. Nini lakini? Sio kwamba kila tatizo langu unaweza kulitatua mama. Mengine ni magumu yawezi. Hata kama una umri mkubwa kuliko wa kwangu. Pia naomba radhi sana mamangu. Najua nitakuwa nimekuangusha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sio kwa kupenda. Nilijitahidi kwa nguvu zangu zote kutafuta kidogo ninachokipata nikawa nakutumia. Na ilikuwa hivyo kwa miaka mingi sana. Lakini mama, mjini kuna mambo mengi. Mji ni mgumu sana mamangu. Tunapitia kipindi kigumu sana kwenye utafutaji. Kuna muda tunashindwa kupita kwenye njia tulizoziamini, tunapita kwenye njia wanazoziamini watu wengine. Hii sio kwa kupenda mama. Tunatamani walau tuje tubadilishe maisha ya nyumbani kwetu. Lakini changamoto tunazozipitia zinatufelisha. Najua nitakuwa nimekuangusha kwa kiasi kikubwa sana mamangu. Sikuwa na chaguo.
Kuweza kuamua ni njia gani nipite sahihi zaidi ya kupita njia hii. Nisamehe sana mamangu. Nisamehe sana. Sikupanga uishi maisha hayo.
Mimi ndio maana nasema mahusiano bora tuyasitishe.
Yaani mimi nilichofurahi tu umekuwa upande wangu. Hakuna hata tatizo.
Vumi, mimi sitodumu upande wako. Kumbuka yule ni mamangu. Alafu kingine mimi ni dhaifu sana kwa mamangu.
Lakini ninachokupatia mimi hawezi kukupa.
Ah, usimtukane mamangu, sawa?
Sijamtukana lakini nimekwambia tu.
Lakini unajua mamangu ana wasiwasi sana na mimi. Na yote ni kwa sababu amenilea katika hali ya usingomazi. Anyways, tunarudi ndani au unarudi kwenu?
Wewe.
Ah, we koma. Vaa nguo zako tuende kusindikize.
Mke wangu, sio kwa ubaya, lakini achana na maisha ya watu.
Tumeamka vizuri tu. Sijui kwa nini unasema hivyo.
Nakuona sana Mpola, umekuwa na chuki na hiyo familia ya hapo nje. Sijui kama una sababu.
Wala sina chuki nao. Huwa wenyewe wananikwana kama unavyonijua mimi. Unyonge sipendi katika maisha yangu.
Sasa natumia mamlaka kama mume wako. Sihitaji malumbano.
Labda wasinikwae.
Umekalia ukorofi. Ila kuzaa a.
Yaani nilijua tu. Huku kuzunguka sijui majirani sijui nini, hakuna chochote. Pointi kuu ni hii hapa. Wewe unafikiri mimi napenda?
Ungekuwa upendi, ungetafuta ni nini shida. Usikute mdomo ndio unaokuletea shida wewe. Kweli nakwambia. Yaani mimi nakushangaa sana. Yaani nakushangaa, nakushangaa na nitaendelea kukushangaa. Hivi kwa nini unakuwa hivyo?
Chogo, usinikaraishe. Tena usinitafute kabisa, usinichokonoe. Wewe.
Kama umeshindwa kunitengenezea kitanda changu, si bora uniambie kuliko kunizungusha hivyo.
Nisikilize, haijalishi iwe kwako umetoka salama au sio salama. Waungwana huwa wanapeana, wanasabiana au wanasalimiana kwa lugha nyingine. Lakini sio from nowhere ukija tu kama yani kama sijui sikuelewi, yani sikuelewi unachosema.
Wewe unaujua ungwana wewe. Wewe ungekuwa ungwana ungekuwa unanizungusha hivyo, ungekuwa umeshanitengenezea kitanda changu nimeondoka.
Nisikilize nikwambie, mimi sio fundi mdogo. Mimi fundi mkongwe. Eh? Watu wengi wanakuja hapa. Sio mara moja, sio mara mbili unapishana nao, wewe mwenyewe shahidi. Kwa hiyo ina maana kama wanakuja watu wengi, ina maana hata wewe pia una nafasi ya kusubiri, na sio from now unakuja tu una nani, unaanza una nani kukomandi.
Wewe fundi mkongwe, mkongwe wapi bwana wewe jau tu.
Mimi nani? Ni jau. Asa unajua unanivunjia heshima sana. Nisikilize nikwambie. Kama imeshindikana, mimi nikupe mbao zako, nikupelekee kwa fundi wengine huko akubadilishie, nimekupa mninga akupe mpapai au nani mchenja. Useme nimekuja kubadilishia. Bora nikupe nani zako tu. Unaona kama mchanganya changanya tu.
Wewe unasusa, si ndio?
Sio nasusa. Huwezi kunifanyia mimi vitu vya kijinga kama hivyo bwana.
Sasa sikia. Yaani wewe usinitishe. Hebu nionyeshe mbao zangu zilipo mimi sasa hivi, nipigie simu hapa keli lije liondoke na mbao zangu.
Mimi nilikuwa nakunyima imani tu. Unajua siku zote unapopeleka kitu chochote kwa fundi lazima uwe na subira. Lakini kijana, nimegundua wewe subira huna. Ili kukata mzizi wa fitina, tusiwape watu faida. Nakupa siku tatu. Nikiwa na maana leo, kesho na kesho kutwa. Njoo na keli pamoja na hela yangu iliyobaki. Tumalizane kabisa. Na wewe ninamaanisha.
Sasa sikia fundi.
Mimi nakuja hapa baada ya siku 3. Nikija nataka nikute kitanda changu kiko tayari.
Usisahau na kikeli. Njoo na kikeli.
Leo imekuwa vyema tumekutana, kuna majambo tuzungumze walau kwa uchache. Kiukweli sina sababu ya kuingilia urafiki wenu baina yako wewe na mke wangu. Lakini kuna vijimambo vinapokuwa vinajitokeza, kuna sababu ya mimi kuvizungumzia. Hii tabia ya kuanzisha shughuli sijui kumcheza mwali sijui kunini mpaka inapelekea kuandaa sijui sare na mkapeana. Mimi nataka utambue shemeji yangu, sisi wanaume ndiye tunayohusika kuvilipa hivyo vijola. Sasa mimi mambo kama hayo kiukweli haya nivutii. Sasa kitu kimoja shemeji yangu, achana urafiki na mke wangu wa kuleteana leteana vijola. Sasa hivi hali yangu mimi mwenyewe naitambua. Sitaki madeni madeni ya ovyo ovyo. Na ninakwambia hivi sio kwa ubaya, na wala haina sababu ya wewe kwenda kukaa naye ukazungumza sijui nilikutana na mmeo akanikataza sijui nisikuletee kijola. Sio kitu ambacho kitapendeza. Ila unatakiwa tu kuelewa. Sitaki umpelekee mke wangu vijola. Mimi hizo hela za kulipishana lipishana sina. Sijui umenielewa?
Sawa Shem, mimi nimekuelewa vizuri tu.
Uwe na siku njema.
Hivyo mzee una shida gani? Kichwa chako kipo vizuri? Una akili timamu wewe? Nakuuliza wewe, eh? Tayamam. Mimi nimetoka zangu huko nilikotoka, nimekusikia unaangalia TV. Ni mtu mzima najielewa. Nimekuja hapa nimezima TV, sikutaka kupigizana kelele na wewe, sikutaka kuongea na wewe. Haya wewe kimekuwasha nini mpaka unawasha TV? Hukunielewa maana yangu? Hujanielewa nilichokuwa nakitaka? Sasa sikiza nikwambie. Huu muda ni saa 9 usiku, inahitajika watu wapumzike. Na wewe pia unatakiwa upumzishe kichwa chako ukalale. Haya mtu mzima kama wewe sasa saa 9 usiku una kazi kuning'iniza kichwa tu. Kapumzishe hicho kichwa. Au unataka mpaka siku Israeli anakuja kutoa roho unakufa huku unakorosoka, si ndio? Sikiza nikwambie, usinichonganishi na majirani zangu. Sisi tunaishi kizungu. Haya mambo yako uswahilini ni huko, kuna mida maalum ya kuangalia TV. Wewe unanionaga mimi mwenyewe, kuna muda fulani naangalia TV, kuna muda sio wa kuangalia TV. Sasa wewe unakurupuka saa 9 TV, sijui saa ngapi TV, mchana sijui jua linawaka unaangalia TV. Ili iweje? Unatafuta nini mama? Kuna muda wa kupumzika uwaze maisha, kuna muda wa kupumzika inabidi ujue maisha mengine yanaendaje. Muda wote umekaa. Wewe nikikuendekeza sana utanifungisha ndoa na shetani. Nazima TV. Sasa ole wako uje kuiwasha. Nitakacho kufanya Mwanao hatoamini macho yake. Na hii jamii yote inayozunguka haitoamini kama mimi nilizaliwa na mwanamke kama wewe.
Jackie. Jackie. Sasa tabia gani? Unaacha chumba chako na kuja kulala kwenye chumba cha wageni? Tena chumba kina mavumbi yote haya. Ina maana huhofi kupata mafua? Au zile mada zangu ambazo huwa nazungumzaga na wewe kuhusu mama mzazi zinakukwaza? Kama kuna namna yoyote ambayo nakuwa nimekukosea, naomba unisamehe. Lakini hiko unachokifanya, kama angekuwa nafanyiwa mama yako mzazi, sijui hata ungekuwa unajisikiaje.
Unaongelea nini? Unaongea kuhusu mama yangu? Kuhusu mama yangu mzazi? Mama yangu aliyebeba mimba kwa kilanga chake na kutaka kunitoa. Wewe unaongea nini? Wewe unajua nini kuhusu maisha yangu? Nadhani wewe hujawahi kujua chochote kwenye maisha yangu. Na hivi unajua kwa nini mimi sizai? Hujawahi kujiuliza kwa nini mimi sizai? Sizai kwa sababu nachukia wamama wote katika dunia hii. Na sintokuja kuwapenda.
Mjomba.
Vipi mjomba? Maandishi chini juu juu chini.
Hivi unajua kusoma Kichina kweli?
Mimi najua vizuri mno. Sisi ndio tumepata elimu ya zamani kipindi hicho. Hicho ambayo darasa la 4 kwa sasa sawa na form 6.
Mjomba acha kunidanganya. Labda tu niambie unaangalia picha hapo sawa.
Picha kama angekuwepo marehemu mama yako, Mungu amrehemu, ndio angekuwa shuhuda juu ya hili. Sisi zamani shuleni kulikuwa kuna vipaji, tunasomea vipaji kweli. Unafikiri kutania mjomba? Hiki ninachokisoma hapa sio kama masiara. Nikasema iho, aya, unajua tafsiri yake?
Makubwa. Sasa kama kweli wewe umesomea vipaji, ungeishia fundi landa kweli mjomba?
Yaani unadharau kazi ya fundi landa? Ile physics. Unajua physics? Kipaji oji kile. Sio cha bla bla. Unaweza kutengeneza studio? Kibao cha mbuzi?
Mjomba wewe labda wasubiri wanangu ndio uje wadanganye.
Sawa mjomba. Samahani kidogo, hebu ungekaa chini.
Kuna jipya?
Nyeti. Tete.
Ai.
Nilikuwa najisikia vibaya, nikaona niende maabara kupima, na hiyo ndo hali yangu kwa sasa.
Mimi ninachotaka ni mtoto, lakini sio mimba itakayoharibika.
Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa hili.
Hilo ni la kawaida sana kwetu. Kwani hiyo ni mimba ya kwanza Mpola? Eti Mpola ya kwanza?
Hapana.
Sasa tumshukuru Mungu kwa kipi? Hebu niambie. Unachokijua wewe ni kutafuta tu wasama na watu.
Basi yaishe.
Nakwambia kweli mke wangu, japo utaona kama nakusimanga.
Chogo, kwani si nimekwambia yaishe? Au kuna kitu kingine unakitafuta huko ndani? Unataka kunipandisha kisukari? Kwa hiyo udhaifu wangu ndo unatumia mimi fimbo kunichapia.
Shoga yangu, usije ukanikalia kooni mwana mwenzio. Napunguza utitiri, mambo asijakaa mengi mjini. Sio shida zangu Priska.
Aya sasa. Watu na wanaume zao mjini.
We koma we. Kwa mwanaume gani? Mbona unapenda kumpa cheo mtu asiyejiweza? Pale alipo tu ila kula tu inamshinda sembuse ya asale. Embo acha kumpa eka bwana wewe.
Ka we Priska. Yaani kwa kumsema mmeo.
Simsemi, ila huo ndio ukweli. Hajiwezi kwa lolote pale alipo. Au wewe zile bukta zinakuchanganya? Yaani yule sio mbele sio nyuma. 50 kweupe 50 kugumu. Embu acha bwana kumuongelea sana.
Priska, yule mmeo watu watakuja wamchukue afu mtafute kwa tochi na usimpate.
Nitasema alhamdulillah, watakuwa wamenipunguzia mzigo. Manake pale alipo kula kwake tu mtihani. Bila mimi kuwa na heka heka zangu za mjini, ningekuwa nimepauka. Mpaka dakika hii ningekuwa nimepauka kama vile kwa beach. Sijui unanielewa kipande hicho?
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hivi yule mmeo hata kama akitokea mwanamke anamchukua, we huwazi wala hitokuuma.
Hehe, yani sijali shoga yangu. Au nicheze mshipa wa mbele wala mshipa wa nyuma. Zaidi zaidi kama kuna vindala nitampa, vibukta nitampa na vitisheti vyake vile vya mpauko. Maanake jinsi alipo haionekani Idi ipi wala Krismasi ipi. Siku zote iko hoi hoi. Ah, embu ngoja kwanza, achana hayo mambo. Fanya ukanitiki kwenye daftari. Maana sije nikalipa hela mara mbili mbili. Huo mchezo wa hela sina kabisa.
Hey, shoga yangu sina ziki hizo. Wewe mwenyewe unanijua. Najimudu mtoto wa kike na wala sitegemei madanga upo.
Mbona kama tunaanza kupeana mafumbo? Maanake unaweza kunichana sasa face to face ndugu yangu. Haya haya ya sare au kuna mengine?
Hamna shoga yangu, wewe mwenyewe tu unajihisi.
Ah, sio najishuku, kujishuku lazima. Maana naanza naanza kuona hapa madongo tunaanza kupeana ndugu yangu. Huu moto unataka kuanzisha hapa uzimiki kirahisi. Oh. Haya, mimi sio mkaji sana mwali wangu. Naenda nimepata danga langu hilo, wacha nikalidangie. Mtoto wa kike nipo lele lele, nipo ngali ngali. Mji wangu.
Vipi? Naona hapo ndonga linakuuma sana. Sasa ukisikia wanaume ndio huo. Yaani hapo ulipo hujui mkeo kaenda wapi, hajakupikia ujala, hapo ulipo una njaa mpaka umechanganyikiwa. Mkeo sijui kaenda kubinuliwa wapi uko saizi. Wewe ndio umekaa sasa milangoni kwa watu. Mimi nikitaka kuingia ndani, wewe ya kwangu yote ya ndani unayasikia. Yaani nina chumba hiki kimoja unavyoniona. Nikifika ndani kwangu nataka nijiachie bwana wewe. Wewe unakaa hapo mlangoni kwangu ili hata nikijambo unisikie. Baba, nenda ndani kwako. Kama kwako umeshindwa kupanga mawazo yako humo ndani, tafuta njia uende. Mimi nataka nikajiachie sasa hivi ndani kwangu. Sisi tunaelewana? Nenda ndani. Nenda babu. He? Yaani nipike mimi chakula changu kishindwe kunukia wewe harufu yote uikombe wewe. Mume wangu akija chakula kinanuka, Kumbe kibaba kimekaa hapa kwa ajili ya njaa tu. Na njaa itawatesa mwaka huu nyinyi. Hey, warete. Mbona kazi mnayo? Utakula chips wewe mpaka uchanganyikiwe.
Karibu.
Asante.
Pole na kazi. Mume wangu, nilikuwa naomba unisamehe kwa kile kilichotokea jana usiku. Najua nimekukwaza kwa sababu niliongea maneno mengi sana. Utakuwa umejisikia vibaya. Naomba unisamehe sana na kuahidi sitorudia. Na kuahidi sitorudia, maana nilikuwa na hasira mno.
Ni hasira kweli. Lakini kupitia hasira yako niliyajua mambo mengi ambayo nilikuwa sijawahi kuyajua hapo awali.
Nakuelewa, najua utakuwa unapitia maumivu kwa yale niliongea, lakini mimi naona tusiendelee kuongea tena haya mambo.
Yaani tuendelee na mambo mengine, mambo gani? Labda uniambie wewe, ni kitu gani ambacho tuendelee nacho na ni kipi ambacho tuache? Tuendelee na huu upuzi ambao unafanyika ndani kila siku? Eh? Yaani tuendelee na hii draft tunaicheza kila siku ya machaguo? Si ndio maana yake? Yaani endelee kwa kwenye huu mstari wa kumchagua mama aidha mke kila siku hivi hivi. Drama drama. Hivi unadhani mimi nitakuwa mjinga kiasi gani? Yaani nitakuwa mpumbavu kwamba mimi nimchague mke nimwache mama, si ndio? Sasa naomba nikwambie kitu. Mimi siwezi kuingia katika huo mfumo na siwezi kuwa mfano kwenye hii jamii. Siko tayari kukuchagua wewe nikamwacha mama yangu. Ndio ilikuwa swali lako la kila siku. Leo nakwambia namchagua mama yangu, siwezi kukuchagua wewe. Hayo umeyataka wewe. Jackie, kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Nimezungumza na wewe mara ngapi? Nimezungumza na wewe kila leo, nimetumia hadi watu wa pembeni wakwambie hili swala. Lakini umekuwa wewe mbinafsi Jackie. Umefanya kila unachoona wewe kwako ni sahihi. Hukuwahi kujali kuhusu mtu mwingine. Hukuwahi kufikiria mateso anayopitia mtu mwingine. Unajua changamoto kiasi gani mimi napitia? Eh? Yule mwanamke unamdharau ni mama yangu mzazi, kanihifadhi kwenye tumbo lake miezi 9. Na kanizaa kwa uchungu. Kanitunza na kanisomesha mpaka pale nilipofika. Leo kila nije nimkatae mama yangu kwa sababu yako wewe. Kama ulikuwa ni mjinga wewe, siwezi kufanya ujinga kama wako wako. Yaani unakaa tu unaropoka unaropoka eti mimi mama yangu anataka kunitoa mimba. Hivi una akili kweli wewe kufikiria? Kwa hadithi za kuhadithiwa ukubwani. Uliwahi kushuhudia mama yako anataka kukutoa wewe? Kama mama yako angetaka kukutoa ungezalika. Sasa angekufinya hata wakati wa kukuzaa. Jackie, punguzeni kufikiria. Punguzeni kuamini vitu mnavyoambiwa ukubwani. Acha ujinga. Mzazi siku zote ni mzazi. Mama yako yule alikuhifadhi yeye pamoja na yote unayosema wewe. Na akakuzaa, akakunyonyesha kwenye nyonyo lake kwa uchungu. Lakini leo unakaa unapayuka unabwatuka tu. Acheni kudanganywa na mitandao wanawake. Acheni kabisa. Mimi sasa kwa mjinga kama wewe. Labda nikwambie kitu kimoja. Haya yalikuwa ni maneno, lakini maamuzi nimeshafanya muda sana. Muda kweli. Nimeamua kwa upande wa mama yangu.
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Kimya wewe. Hii leo sina nafasi ya kukusikiliza Jackie. Pamoja na yote nitakuachia kila kitu, lakini huu ndio mwisho wa mimi na wewe Jackie. Sitaweza kuendelea kuishi na wewe, sintataka chochote tena kwako, na usije kunitafuta katika maisha yako yote na kwenda kuishi nyumbani kwetu. Nikaishi maisha yale leo fukara. Nimechoka kunyanyasiwa vitu mimi. Nimechoka kunyanyasiwa mali. Why? Mimi mwenyewe nina mikono, ni kijana. Nimekuja mjini kupambana nimsaidie mama yangu. Sikuja mjini mimi nije kumsumbua mama yangu. Ila leo mama anaishi kwa mateso kwa sababu ya ujinga wangu mimi. Kwa sababu ya mpuzi mmoja wewe. Mapenzi, mapenzi gani? Yaani mapenzi gani msahau mama?
Haya mambo yashatokea na yamepita. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee na mambo mengine. Inabidi tuweke tu mkakati mzuri wa maisha yetu.
I'm sorry. Nimekusikiliza sana. Nimekuwa chini yako kwa miaka mingi. Nimefanya kila unachokitaka wewe. Nimetembea katika njia unayoitaka wewe.
Nimeishi kama bwege, kama bogus. Nimekuwa kama sio mwanaume rijali kweli kwa sababu yako wewe. Ila leo ni too much. Kwa hili hii imetosha. Kama ulikuwa unaniheshimu mimi ila ukamdharau mama yangu, ulikuwa unafanya kazi bure. Mimi mtoto wa kiume bwana. Najua thamani ya mama. Sawa. Leo naondoka na mama yangu. Na ndio mwisho na mwanzo wa kuwa na wewe. Sio kanitafutaga tena kwenye maisha yako.
Bado nakupenda, bado nakuhitaji. Kwa serious baba, unaponda unaniacha na nani mimi? Eh?
Nisikilize kwanza kitu kimoja Jackie. Hii kwangu sio hadithi tena. Nilikuwa nisimulizie kila siku. Jackie, wewe ni mwanamke nilikuwa nakupenda kwa dhati. Na ndio maana nilifanya kila kitu unachokitaka. Na ulinipaga chaguo wewe mwenyewe, si ndio? Uliniambia nikuchague wewe au mama. Sasa leo nakwambia nimemchagua mama yangu. Nimeamua kwa upande wa mama yangu, sio upande wako. Pamoja na yote, nitaishi kwa mateso, najua kwa sababu yako. Nitavumilia, lakini mama yangu hapana. Kwa mama hapana Jackie. Siwezi kumwacha mama yangu kwa sababu yako. Siwezi, never. Wewe ni mjinga. Jutia kabisa maamuzi yako. Jutia hii kwenye maisha yako. Kumhukumu mama yako kwa kosa la kutaka kukutoa wewe. Huo ni ujinga uliokuwa unafanya Jackie. Bye. Huenda hili ndilo lilikuwa ndoto yako wewe. Ishi peke yako.